Tumefanya dua, kufanyeni dua vijana wa kidato cha pili ambao mpo hapa na ambao mpo majumbani, nyote tumewatilieni nia, lakini hasa nyie ambao mpo hapa, hizi nasaha mzichukue, mjitahidi mkafanye vizuri sana. Mimi nataka kila mmoja apate division 1. Mimi hapa nataka tupate madaktari, tupate manesi, tupate mapilot, tupate wanajeshi. Mmenielewa? Ondoeni ile hofu kwamba mimi kweli nitaweza. Wewe unaweza. Hebu mwambie mwenzako wewe unaweza. Kwa inshallah sisi tumefanya dua, hatuhitaji mwende huko sasa mwanze kuchekacheka, mwende huko mfanye vibaya, ufanye kitoto kitoto upate zero. Hapana. Na kila mmoja pia nitamshika kichwa hapa niweze kumtilia nia, na insha Allah mawazo yote uyaache, mawazo yote uingie pale, ujue kilichokupeleka, ujielewe, ujifahamu. Usipojielewa wewe na usipojifahamu wewe, hakuna atakaye kusaidia. Mmenielewa? Waswahili wanasemaje? Haraka haraka ina nini? Utulie, sio unakwenda huko sasa unajaza ovyo ovyo, unawahi ukawahi ubwabwa. Hapana, jaza swali moja baada ya moja, na inshallah atakayefanya vizuri tutamwandalia zawadi. Tumeelewana inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie vijana wote wa kidato cha pili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Allah waondolee uzito katika masomo yao. Vijana waliokuwepo hapa na waliokuwa majumbani, nchi yetu ya Tanzania, vijana wetu wa kidato cha pili wanaelekea katika mtihani siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 11 2025. Allah wachilie wepesi, awapeleke kwa usalama maskuli, awarudishe salama, waweze kufanya mitihani yote, awaondolee uzito, awaondolee vikwazo, awaondolee kusahau. Allah afanyie kila la kheri. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Aje mmoja mmoja hapa. Tunaanza na wavulana inshallah. Baada ya hapa inshallah ukimaliza unakaa. Ukimaliza kushika unakaa. Allah akufungulie fahamu sana kuliko fala tansa. Allah akufungulie fahamu inshallah. Aje mwingine, waje wawili wawili. Ukimaliza mfuate shekhe mwingine mmoja mmoja, atakuwa anamfuata shekhe mwingine. Ukifika unamtajia jina, jina nani?
Naitwa Said Mohamed, nasoma shule ya Buguruni Moto. Najisikia nafuu ili nifanye mtihani wangu vizuri ili nifaulu katika masomo yangu.
Ali Kambi. Sikia vizuri kwa sababu ana baraka, alivyonishika kichwa naweza mtihani wangu nikaona mrahisi. Kwamba msiogope, msingie kwa wasiwasi, tufanye mtihani na tumwamini Mwenyezi Mungu.
Latifa Omari Mpole, Mbande Sekondari. Nimejisikia vizuri sana. Naomba wakiingia kwenye mtihani wasiwe na wasiwasi, watoe wasiwasi na wamuombe Mungu na waweze kufanya mitihani yao vizuri.